Nashukuru. Kwa majina naitwa Maria Swale. Na nashukuru sana kwa kufika kwenu hapa. Ni furaha yetu. Kwa kweli changamoto ya upande wa ugonjwa huu wa corona umetutia kiwewe sana. Maana hata shughuli hazipo, fedha hazipatikani, kila kazi imekwama. Kwa hivyo sisi kama wazazi changamoto ni kwetu, hasa hawa ambao tuko na watoto wa kisichana. Kama mimi niko na watatu ambao naishi nao hapa. So ina hata sometimes inaenda nafikia mahali so, shuleni walikuwa wanasaidiwa wakipewa hizi vitu, hizi pads, lakini kwa sasa wako nyumbani. So hatuna njia yoyote bali ni kununua, na dukani hii moja unaweza ipata kwa shilingi 80 ama 60. So na kwa mzazi kupata hiyo 60 kwa kila mwezi huwa ni ngumu sana. So tunashukuru leo tumefikiwa na msaada wa hizi, tumeonyeshwa jinsi ya kuzitumia za kushona, na kwa maoni yangu naona ni nzuri sana. Kwa sababu gani? Ni kitu ambayo utafua, utatumia na ufue. Ukishafua utaitumia tena.
Katika familia yetu sisi tuko na wasichana sita kando na mimi, na kila mwezi ukipiga hesabu kwa ile hesabu kidogo, kwa kila msichana lazima nimpatie 50 50 kando na yangu. Sasa mimi nimefurahia kitu kama hiki cause hiki nikinunulia kila mmoja nimnunulie kama tatu nne, nafikiri hapo itakuwa hiyo 350 itakuwa imepitia kando, itakuwa itarudi kwa unga. Naona venye hali ya corona imekuwa imetubania, hiki venye tumeonyeshwa kufunga kimeshikilia vizuri. Kama ni kile kitambara kenye wanatumia, mwingine anaenda anacheza anajisahau, kinaanguka, anasikia ni vibaya. Akija mtoto hata mwingine anasema anasikia anaumwa, lakini hakuna kuumwa, ni ile aibu iliyompata akiwa na wenzake.
Kusema ukweli, kwenda kununua pads zimekuwa ghali. Utafikiria kununua pads au utafikiria kununua chakula. Na sasa tunashukuru kwa ajili ya wenzetu ambao wamejitolea kutushonea vitu kama hivi. Hiki kitu ni kama pads au tuseme ni pads. Hii kulingana na kitambo tulikuwa tunafunga vitambara, lakini sasa hii angalia, wameangalia ujuzi wao wakashona vizuri. Hata nikiiekelea nitajikuta tu niko free, si kama vile tulikuwa tunawekelea vitambara, lakini hii imeniondolea ile gharama ya kununua pads. Hii nikija nitaifua kama nguo zozote zile na nitawekelea. Nikija jioni au masaa yale ambayo yanatakikana, nitatoa nifue na niianike, na nikianika ikikauka nitawekelea tena.
Mimi naitwa Milka Riga Ngunjiri. Mimi ni mkurugenzi mkuu wa shirika la watoto ambalo ni CBO inafanya kazi hapa Taita Taveta, inaitwa Happy Children Initiative. Na tumeanza kutengeneza hizi sodo ambazo ni za vitambaa za kushonwa nyumbani ambazo ni tofauti na zile ambazo zinanunuliwa madukani. Na kilichonifanya haswa kufanya hili ni kwamba unaona kwa sasa kwa mfano shule zimekuwa zimefungwa kwa zaidi ya labda miezi 3, na wakati mwingi wasichana wengi walikuwa wanategemea kwamba wapate hizi kutoka kwa serikali pale shuleni, lakini shule zimefungwa, so hawapati hizi sodo, na imekuwa ni shida kubwa sana kwa wazazi, kwa sababu saa hizi kazi zimeisha, biashara zimefungwa, so watoto wako nyumbani na ni lazima kwa mfano mambo ya kama kununua chakula, mambo kama hayo. So ni ripoti tumepata pia, kuna wale ambao tumeenda labda pale katika mashinani tukaangalia, ni kwamba kuna malalamishi mengi, wasichana wengi wanakosa sodo za kutumia. So tukaamua kwamba tutafute njia ya kufanya hizi. So tukaenda tukaangalia, nikaangalia mimi mwenyewe nikafanya utafiti kwenye mtandao jinsi tutakavyoweza kutengeneza hizi ambazo zinapatikana from local materials. Ndio maana tukaanza kushona. So tulianza kushona na mikono, eh? Tulikuwa tunafanya stitching na mikono kabisa nyumbani sisi wenyewe, mimi na mme wangu na wale ambao tuko nao nyumbani, lakini ikafika mahali tukaona kwamba demand iko high sana, yani inahitajika na watu wengi. So sasa ikabidi kwamba tunachukua materials tunapelekea mafundi pale mjini Voi. Tukaonyesha jinsi ya kuchora hizi, jinsi ya kuzikata na jinsi ya kuzishona. Sasa tumekuwa tukifanya production. Sasa kwa sasa tunafanya kama tuseme kama 30, about 30 of these per day, eh? Na tunashonea na mafundi wawili kwa sasa, lakini tumeenda nadhani tumeona nyinyi wenyewe mmeona kwamba tumeenda hapa mtaani tukapeana.
Na zinafaa watu wengi sana, zinafaa wasichana wengi. Na nitasema kwamba ni kwa sababu kando na kwamba zinapunguza ile gharama ya kununua sodo kila mwezi, ukiangalia kwamba labda kuna watu ambao wako na ile flow yao iko juu zaidi ama ni nzito kuliko wengine. So inabidi wanatumia paketi mbili za zile za kununua dukani. Lakini mkiwa na hii, kwa mfano labda mtu akiwa hata na tano, sita, inasaidia. Ukiwa na hii, inasaidia sana. Na kando na hilo ni kwamba hii inaoshwa. Ukiangalia zile zingine za madukani, zinaundwa kwa plastiki ambayo inachukua maelfu ya miaka kufanya ile decomposition, ile inaitwa kudecompose ama, yani ile kuweza kunini, kusagika kabisa. So hizi, so nitasema kwamba ziko environment friendly, kwamba haziharibu mazingira kwa sababu utatumia zaidi ya mwaka, mwaka mmoja, miaka 2, kulingana na vile mtu anavyoitunza. Na vile vile kuna zile kemikali ambazo zinatumika kutoa zile zingine za madukani. Hizi hazina kemikali, lakini zinaundwa kwa njia ambayo inasaidia kwamba isiweze kufanya ile leakage ama ile damu kumwagika chini. So upande wa juu ni cotton ambayo pia inakuwa ni nzuri kwa mama ama kwa msichana, yani isiweze kumchibua ama mambo kama hayo. Lakini ndani kuna vitambara ambalo ni taweli ama taulo ambazo tunaweka. Sasa ile kitambaa ama zile na idadi ya zile taulo ambazo tunaweka inategemea na ile flow ya mtu ama ile size ya hii sodo. So kuna zingine ambazo kwa wale ambao wanahitaji kubwa tunaweka kubwa, na pia katika size zenyewe kuna zingine ambazo ni ndefu kidogo kuliko hizi. So inategemea na yule ambaye anatumia. Lakini huku upande wa chini pia kuna mfuko wa nailoni, ili kusiwe na leakage ya zile hedhi. So nadhani ni jambo ambalo litakuwa linafaa wengi, ingawaje kusema ukweli ni ghali kutengeneza hizi, maanake kuna vile vitambaa vya cotton lazima, I mean, lazima viwe vipya, kuna zile taulo ambazo ni ghali na zinatumika zikiwa nyingi, na vile vile kulipa pia wale mafundi, maanake sasa hatuwezi kufanya sisi wenyewe kwa sababu ya ile demand. So tungeweza furahi kama tutapata labda wafadhili wa kutusaidia kutoa hizi zaidi, na ni kwamba watu wajifundishe kuembrace hizi. Watu wengi husema kwamba ni labda zina uchafu ama nini, lakini zinasaidia watu wengi sana. Katika mataifa mengine zinatumika na zina usafi, kwa sababu ukishamaliza tu ni kuzisoak katika maji, baada ya muda fulani unaifua na unaweka kwenye jua, inaua zile germs ambazo ziko hapa ndani. So unaweza kutumia kwa muda mrefu. So tunaomba kama kuna watu ambao labda wafadhili wako kule nje wameona hili, watusaidie katika kununua materials na vile vile kuweza kuwalipa wale ambao wanatushonea hizi.